Nataka jamaa mwenye ako grown up, akuwe na miaka 45 kwenda juu. Na akuwe mwaminifu. Na asikuwe mnono sana, akuwe mwembamba. Akuwe tu medium. Yes.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ann.
Unaitwa Ann. Ann, umetoka wapi?
Bungoma.
Wewe ni msee wa Bungoma. Uko na miaka ngapi?
36.
Uko na 36 years. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Embakasi Tasia.
Wewe ni msee wa hapa Tasia?
We mzuri lolo wewe.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze tunasemanga wasee wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, tukaamua chape na show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Mambo?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ann.
Unaitwa Ann. Ann, umetoka wapi?
Bungoma.
Wewe ni msee wa Bungoma. Ehe, wewe ni Mluya?
Eh.
Unajua Bungoma ama Kitale ninakwanga mix ya Wakale na Waluya hapo. Bungoma ni Waluya, si ndio? So Ann, uko na miaka ngapi?
36.
Uko na 36 years. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Embakasi Tasia.
Wewe ni msee wa hapa Tasia? Ehe. Sasa fanya hivi Ann, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Nilisikia unatafutia watu, unatafutia mtu, semaje? Unapatanisha mtu na mtu.
Ehe, ulisikia anapatanisha mtu na mtu, halafu?
Ndio nikakuinbox.
Ehe, wewe uko na mtu?
Sina.
Oh, uko single unataka mtu?
Yes.
Umekuwa single maybe for how long?
4 years.
4 years. 4 years sana hapo Tasia hakuna kajamaa kashaona tu unapita kakafanya asks?
Wako lakini hawako serious. Yes.
Watu wako lakini hawako serious. Do you have maybe a kid?
Eh, niko nao.
Uko na watoto wangapi?
Wawili.
Uko na watoto wawili. Kijana, msichana?
Boys wote.
Oh, vijana wote. Security, kumbe uko na security, mtu akileta mchezo kwa mamu ni kutandika viboko.
Yes.
Uko nao hapa Nairobi ama wako ushago?
Wako nyumbani.
Wako nyumbani. Wewe ndio unawashughulikia ama bibi daddy?
Tunasaidiana.
Oh, mnasaidiana na yeye. Do you still communicate na baba ya watoto?
No.
Hamuongeangi. Na anasaidia aje maybe?
Wana communicate na mama.
Oh, ana communicate na madhe. First born ako na miaka ngapi?
First born ako na 17.
Ako na 17 years. Very soon anaingia 18, akuwe kijana mzima.
Yes.
Sasa fanya hivi Ann, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata jamaa mwingine asi repeat the same same mistake.
Ule ex mwenye tulikuwa na yeye alikuwa ananicheat, ndio maana tukaachana na yeye. Sasa saa hii natafuta mwenye ako faithful. Yes.
Alikuwa anakucheat?
Yes.
Ulijua aje maybe?
Nilimshika.
Ulimshika red handed kwa barabara ama kwa nyumba?
Kwa simu.
Ulichukua simu yake ukaanza kuchokora?
Eh.
Wanasemanga bwana, simu ya mwanaume ni kitunguu, ukicheza nayo utalia.
Mkishaoana mnakuanga kitu kimoja. Yeah.
Mkishaoana mnakuwa kitu kimoja, mna share hadi simu.
Yes.
Sasa ulipata maybe ameandikiwa message, wamemeet ama ilikuwaje?
Walikuwa wanachat, wakamitiana pia.
Hiyo ndio ililetanga shida. Alikuwa amekuoa ama mlikuwa mna date?
Tulikuwa tumeoana. Yes.
Sasa fanya hivi Ann, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka jamaa anakaa aje?
Nataka jamaa mwenye ako grown up, akuwe na miaka 45 kwenda juu. Na akuwe mwaminifu.
Qualification zingine maybe?
Akuwe mrefu kiasi. Na asikuwe mnono sana, akuwe mwembamba. Akuwe tu medium. Yes.
Asikuwe mnono sana na mwembamba ama medium. Guys, maze, nasikia venye Ann anasema, kama uko hapo nje, unataka ni connect na Ann, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Ann ameweza, ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Sina.
Hauna jambo lingine la mwisho?
Eh.
Ehe. Guys maze, it has been good. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Kama umebambika na Ann, changamka nikulink na yeye teketeke. Thanks for watching. Tunawapenda sana.